Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Moja Zaidi, karibu kwenye kipindi chetu cha uchambuzi wa mpira wa miguu. Naitwa mchambuzi wa mpira kwa jina la MHENGA. Hapa tutakuwa tukikuletea habari mbalimbali za michezo, na kuanzia nitakuletea habari za historia ya ama historia za klabu mbalimbali, na nitaanza na klabu ya Real Madrid. Labda unaweza ukajiuliza kwa nini Real Madrid? Nafahamu unajua kwamba Real Madrid ndio mabingwa mara nyingi zaidi na mabingwa wa kihistoria wa klabu bingwa Ulaya, wakiwa wamebeba kombe hilo mara 14 mpaka walipoifunga klabu ya Liverpool kwa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Vinicius Junior. Real Madrid ni klabu ambayo ilianzishwa mwaka 1902, wakati huo ikiitwa Madrid Football Club, na ilipofika mwaka 1920 Mfalme Alfonso wa tatu aliipa hadhi klabu ya Real Madrid kuitwa jina la Real, ikimaanisha Royal ama klabu yenye hadhi ya kifalme. Ndio kuanzia mwaka 1920 Real Madrid ikawa inaitwa kwa jina hilo la Real Madrid, lakini kama nilivyosema awali ilianza kwa kuitwa Madrid Football Club. Wenyewe Waspaniola wanasema Madrid de Club Football. Na ilipofika mwaka 1920 ndipo ilipoanza kuitwa Real Madrid ama Royal Madrid Football Club. Kwa wale ambao wana utaalamu na lugha ya Kiingereza, tukisema royal maana yake ni kitu ambacho kinahusiana na ufalme. Na hata ukiangalia kwenye nembo yao utaona kuna crown, kuna alama ile ambayo ni kama alama ya kifalme kwenye ile logo ya club ambayo ina mchanganyiko wa rangi za dhahabu, lakini kuna rangi za blue. Real Madrid inatumia uwanja wa Santiago Bernabeu, ambapo pia katika kukumbusha kwa ufupi historia ni kwamba uwanja huu umepewa jina la mmoja wa wachezaji maarufu zaidi kuwahi kutokea katika klabu ya Madrid akiitwa Bwana Santiago Bernabeu, na pia amepata kuwa rais wa klabu ya Real Madrid miaka ya 1950, na ndiye rais pia anayehusishwa na mafanikio makubwa ya klabu kipindi cha miaka 1950 kuanzia 1956, 57, 58, 59 mpaka 60, ambapo Real Madrid waliweza kutawala soka la Ulaya wakati huo wakichukua vikombe vitano mfululizo vya klabu bingwa ya Ulaya. Kwa hiyo ni mwendelezo wa historia kwamba hawajaanza leo, wameanza miaka 60. Na ikumbukwe kwamba kombe la washindi ama leo tukiita klabu bingwa ya Ulaya imeanzishwa mwaka 1955 na Real Madrid ikawa ni moja ya timu za kwanza kabisa kushiriki katika kombe hili na ikalichukua kwa mara ya kwanza na ikaweza kulichukua kwa miaka mitano mfululizo, yaani kuanzia mwaka 1956 mpaka msimu wa mwaka 1960. Na mafanikio haya yalikwenda sambamba na wachezaji nguli wakati huo ambao unafahamu wengi tunawafahamu, ukitaja majina kama Alfredo Di Stefano, ukitaja majina kama Ferenc Puskas. Hawa ni watu ambao wameipa Madrid mafanikio kwa kiasi kikubwa. Baada ya mafanikio ya miaka ya 60, Real Madrid ilikuja tena kuibuka katika utawala wa klabu bingwa hasa baada ya msimu mpya kuanzia miaka 1992. Mfumo mpya wa klabu bingwa Ulaya umeanza mwaka 1992 na Real Madrid kwa kipindi hicho wamechukua kombe hili kwa mwaka 1998, wakachukua pia mwaka 2000, wakachukua pia mwaka 2002, baadaye wamekuja kuchukua mwaka 2014 na wakaja kuchukua kwa mara tatu mfululizo. Hii ni historia pia kwa maana kwamba hakuna klabu ambayo imewahi kuchukua klabu bingwa katika mfumo mpya ukiacha na ule mfumo wa zamani wa kombe la washindi. Walichukua kwa mara tatu mfululizo kwa misimu ya 2018, 2019 na walichukua kombe hilo wakiwa na kocha Zinedine Zidane. Wamekuja tena kuchukua ndani ya msimu huu ulioisha wa mwaka 2021 22, na hivyo kufanya kwamba ndani ya misimu tisa wakiwa wamelichukua hilo kombe zaidi ya mara 5. Ni historia pia, kwa sababu kama tunataka kufahamu zaidi tujikumbushe pia kwamba klabu bingwa ya Ulaya ni mashindano makubwa hasa kwa ngazi za klabu, yanashirikisha klabu ambao ni mabingwa kutoka nchi tofauti tofauti, na ni klabu nyingi zinashiriki. Na ukitaka kuona ugumu wa hii michuano, tangu imeanzishwa mwaka 1955 mpaka sasa ni klabu 22 tu ambazo zimefanikiwa kuchukua ubingwa huu, na Real Madrid akiwaongoza kwa mbali sana wengine akiwa amechukua mara 14. Na kwa namna historia ya klabu bingwa ilivyo, utaona kwamba itachukua muda mrefu sana kuivunja hii rekodi ya Real Madrid kuchukua kombe hili kwa miaka 14. Huenda ikachukua miaka zaidi ya 50, lakini hiyo miaka 50 labda tutarajie kwamba wao Madrid watakuwa hawana uwezo tena wa kushindana na kulichukua kombe, kwa sababu kadri wengine wanavyochukua na wao watazidi kuchukua na kujiongezea zaidi rekodi ama kuweka historia zaidi katika michuano hii. Tukirudi nyuma kidogo, kuanzia miaka ya mfumo mpya wa klabu bingwa, basi Real Madrid wameweza kutawala zaidi soka la Ulaya katika utaratibu walioanzishwa unaitwa wa kutumia watu wanaitwa Galacticos. Galacticos ni wachezaji maarufu. Real Madrid chini ya Rais Florentino Perez waliamua kuanzisha utaratibu wa kuhakikisha kwamba Real Madrid inakuwa ni klabu ambayo inakusanya wachezaji maarufu zaidi duniani, ama inakusanya wachezaji ambao walikuwa wameshafika kwenye viwango vya juu vya ubora wao duniani. Na zaidi tukumbuke kwamba kwa miaka mingi na kwa mujibu wa historia ya mpira, klabu ya Real Madrid mbali na Barcelona, klabu ya Real Madrid ni klabu ambayo imekuwa ikivutia wachezaji nguli na wachezaji wakubwa ambao wanapofika katika ubora wa kiwango cha mafanikio yao kwenye klabu zao, kwa mfano labda kama ni ligi ya Uingereza, kama ni ligi ya Italia, kama ni ligi ya Ufaransa, kama ni ligi ya Uholanzi, basi mchezaji anapofika kiwango cha juu sana cha mafanikio katika ngazi ya klabu nje ya ligi kuu ya Hispania ambayo tunaita La Liga, huwa mawazo yake na ndoto zake ni kwenda kucheza ligi kuu ya Spain ama La Liga. Na klabu za ndoto za wachezaji wengi wakubwa duniani ni mbili. Ya kwanza ni Real Madrid na ya pili ni Barcelona. Sababu ni nini? Sababu ni Real Madrid inakuwa inampa mtu nafasi kubwa ya kuweza kung'ara zaidi kwa level ama kwa kiwango cha klabu bingwa ya Ulaya na hata kumpa mtu nafasi ya kuwa mchezaji bora dunia. Ikumbukwe tu kwamba wachezaji wengi nyota ambao wamewahi kuchukua tuzo za Ballon d'Or wametokea klabu ya Real Madrid mbali na Barcelona. Ukiachia mbali Barcelona, Real Madrid imezalisha wachezaji wengi nyota wa dunia. Na mifano ya Galacticos ambao wameisaidia Madrid kufika katika kiwango cha juu cha mafanikio ni watu kama kina Zinedine Zidane kuanzia miaka 2000 ama tuseme kuanzia miaka ya 90 hapo 98, 2000. Kumbuke Zidane alikuwa ni mchezaji mahiri sana akiwa Juventus, lakini baadaye Real Madrid wakawa wamemsajili na usajili wake ulileta mafanikio ambayo walifanikiwa kuchukua ubingwa hasa ule wa mwaka 2002 na goli la ushindi ambalo Real Madrid walicheza dhidi ya Bayer Leverkusen akilifunga yeye mwenyewe Zinedine Zidane kwa staili ambayo bado imebaki kwenye kumbukumbu, sababu ilikuwa ni goli ambalo amelifunga katika mpira ambao ulikuja kama ametazama mbele, mpira unakuja kwa nyuma, akauvuta akapiga shuti la kuzunguka akaweza kufunga goli la pili kuisaidia Real Madrid kuchukua ushindi mbele ya Bayer Leverkusen, Wajerumani hawa. Na mbali na Zidane tuna wachezaji kama Ronaldo El Fenomeno, Ronaldo yule Mbrazili mwenyewe, Ronaldo de Lima amepita pale Real Madrid. Kuna wachezaji wakubwa kama akina Luis Figo wamepita pale Real Madrid. Tukumbuke kwamba Luis Figo alihama kutoka klabu ya Barcelona akatengeneza uhasama mkubwa sana alipokwenda Real Madrid, lakini nafikiri bado mafanikio ya Real Madrid yalikuwa kichocheo cha yeye kuhama kutoka Barcelona kwenda Madrid, na kwamba alikuwa anakwenda kwenye klabu ambayo bado ina historia pana na kubwa sana kwenye historia ya soka la Ulaya. Wapo wengine kama kina David Beckham. Tusisahau kulikuwepo na wachezaji ambao labda wasingeingia kwenye Galacticos, lakini bado walikuwa na mchango mkubwa, kina Guti, walikuwepo kina Roberto Carlos. Hii ilikuwa ni mikakati ya bwana Florentino Perez kama rais wa Madrid wakati huo kuhakikisha kwamba anatumia wachezaji nyota na bora zaidi duniani kuipa mafanikio klabu hii.
Mwishoni hapa tumeshuhudia zama za Cristiano Ronaldo na wote tunafahamu kwamba Cristiano Ronaldo wakati anatoka Manchester United msimu wa 2008 2009 alikuwa kwenye kiwango chake cha ubora sana, na ndio maana alipofika kwenye ligi kuu ya Hispania akiichezea Real Madrid bado aliendeleza kiwango chake cha mafanikio kwa kiasi kikubwa na ameacha rekodi nyingi na kubwa akiwa Real Madrid. Zaidi ni kwamba Real Madrid inabaki kuwa klabu ambayo licha ya kwamba miaka ya karibuni imekuwa haitumii sana Galacticos, haisajili sana wachezaji ambao ni wa kiwango cha juu, lakini imekuwa inavutia makocha wenye uzoefu kina Carlo Ancelotti tunaona pale ambaye yuko mpaka sasa. Wachezaji wake wengi wa sasa sio wa kiwango kile cha kuitwa Galacticos kwa maana wachezaji maarufu duniani, lakini Carlo Ancelotti amefanikiwa kutengeneza timu ambayo tunaweza kusema inacheza kitimu na vijana wadogo wadogo pale, kuna kina Camavinga, kuna kina Rodrigo, kuna kina Vinicius Junior, kuna kina Isco ambaye ameondoka, lakini siku za karibuni wakiungana wakongwe kina Karim Benzema, kina Luka Modric, watu kama kina kipa wao huyu mrefu Mbelgiji huyu, wamekuwa wakitoa mchango Thibaut Courtois wamekuwa wakitoa mchango mkubwa sana katika mafanikio ya Real Madrid. Ukijiuliza kwa nini tumeanza kwa kuizungumzia Real Madrid, bado nitarudi nitakwambia kwamba ni club ambayo inaweka historia ama imeweka historia ya kuwa club pekee ambayo imechukua kombe la klabu bingwa Ulaya mara nyingi mpaka sasa, mara 14. Si rekodi ndogo na ni rekodi ambayo huenda ikabaki kwa muda mrefu sana katika historia ya soka la Ulaya. Wakati mwingine tunaweza tukajitahidi kujaribu kuangalia klabu ambazo labda zinakaribiana kidogo kuweza kufika kwenye rekodi hii ambayo Real Madrid wako nayo mpaka sasa, ambazo ni kama AC Milan, tunao Bayern Munich, na kama nilivyokuambia awali ni kwamba hapa tutakuwa tunazungumzia habari za mpira na zaidi tutajikita kwenye historia ya mpira. Mara nyingi historia ina tabia ya kujirudia. Ukiona Real Madrid leo ni klabu ambayo inazungumzwa kwamba ni klabu yenye mataji mengi na klabu yenye uzoefu mkubwa katika michuano ya klabu bingwa barani Ulaya, basi ni swala la historia kujirudia, kwa sababu wamewahi kuwa mabingwa ama wamewahi kuwa klabu ambayo ilikuwa inasumbua sana miaka ya 60, wamekuja kusumbua hapa miaka 2000 na wamekuja kuanza kusumbua tena miaka 2010 kuendelea, na tutarajie kwamba wataendelea kuwa watu ambao ama timu ambayo inaendelea kuwa na mafanikio zaidi ama makubwa sana kwa kiwango cha klabu bingwa Ulaya kuzidi timu nyingine. Wakati mwingine kama nilivyosema, tutakuletea zaidi uchambuzi kuhusiana na klabu bingwa nyingine katika mataifa tofauti. Tutaanza na mabingwa wanaokaribia kwa record Real Madrid ambao ni Bayern Munich, the Bavarians, Wajerumani hawa ambao kwa kionjo tu ni kwamba ndio mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi yao. Wamechukua ubingwa wa ligi kuu Ujerumani mpaka sasa zaidi ya mara 8 mfululizo, rekodi ambayo baadhi ya timu hazijaweza pia kuifikia. Na tutaangalia nini kinawafanya Bayern Munich labda wawe na nguvu hiyo ambayo inafanya watawale zaidi ligi kuu ya Ujerumani ambayo wengi wanaamini ni ngumu, ndio maana tunaita Bundesliga. Neno Bundesliga mara nyingi likitumika huwa linatafsirika kwenye lugha zetu hizi za mtaani kama mpira ambao viatu sana, napigwa viatu kwa wingi. Ukisema viatu namaanisha faulo, rafu zile ambazo zinakuwa ni za kimya kimya, wakati mwingine refa haoni au hata akiona anapeta, anajua lazima utumie nguvu, basi zinapatikana Ujerumani, wanaita wenyewe chuma cha reli. Asante, ni hayo kwa leo. Karibu tena, ni mimi mchambuzi wako MHENGA.